Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku ya leo amefungua majengo ya huduma za afya ya mama na mtoto katika hospitali ya CCBRT iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam. Moja ya vitu alivyozungumzia katika hotuba yake ni kuhusu sakata lililotokea mkoani Kagera linalomhusu mama aliyefika hospitali kisha akajifungua getini baada ya muuguzi kugoma kufungua mlango ili mama huyo aweze kuingia ndani na kujifungua.
Ndugu zangu, katika mikakati ya kuboresha huduma kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na vyama vya kitaalamu au vya kitaaluma vya madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kama AGOTA, lakini pia SATA, TAMA, wameanzisha mfumo wa kupitia takwimu za vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanaofariki ni kutokana na mapungufu ya wanaotoa huduma, aidha upungufu wa weledi au dharau ya watoa huduma na usimamizi hafifu. Na hii inanikumbusha kesi iliyotokea juzi Bukoba. Wakina mama wawili wamekwenda kupata huduma ya kujifungua hospitali. Anaambiwa mlinzi waite manasi, anasema nasi amesema nisifungue mlango. Mwambie kuna kina mama wanataka kujifungua, nesi amesema nisifungue mlango. Mpaka kina mama wamejifungulia getini, wengine wamekimbizwa walikokimbizwa. Kwa hiyo dharau hizi, uzembe huu, kutokuwa na usimamizi wa kutosha kunaleta maafa kwa wanawake wakati wa kujifungua. Nadhani hatupaswi kupata hukumu hii, ingawa mwisho yakitokea tunasema Mungu ndivyo alivyoandika, lakini kusingekuwa na uzembe pengine Mungu asingeandika. Kwa hiyo niombe sana waziri na watu wako mjitahidi kusimamia hayo mambo kule kwenye vituo vya kutolea huduma. Ndugu zangu, nikiwa naelekea mwisho wa hotuba yangu, napenda kurudia na kusisitiza kile alichoagiza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati akifungua mkutano wa afya ya uzazi na mtoto tarehe 17 Novemba mwaka jana kwenye ukumbi wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza yafuatayo: Moja, tuweke mfumo utakaohakikisha kuwa madaktari bingwa wanapatikana katika hospitali za wilaya ili watoe huduma au huduma hii muhimu kwa wananchi. Lakini mbili, aliagiza tuimarishe mfumo wa kufuatilia vifo vitokanavyo na uzazi kwa kina mama na watoto wachanga kama tunavyoelekezwa na Umoja Mataifa. Nataka nishukuru wizara pamoja na zile jumuiya za kitaalamu au za kitaaluma kwa kazi ambayo tayari mmeianza. Nawapa hongera sana. Hii ni kwa kutumia takwimu za vizazi na vifo au kufuatilia vifo vya kina mama walio katika umri wa kupata ujauzito miaka 15 hadi 49 ili Tanzania iwe miongoni mwa nchi zenye takwimu bora. Zenye takwimu bora. Tukiwa na uhakika kama mnavyofanya sasa, tutakuwa na takwimu bora na za kuaminika kuliko zile za kukisia na kuweka labda projection au labda tu project kupunguza kidogo. Hapa tutakuwa tuna takwimu za uhakika. Lakini tatu, aliagiza tusimamie utekelezaji wa mpango wa huduma kwa vijana kwenye afua za kukinga ugonjwa wa fistula, kuzuia mimba za utotoni, unyanyasaji wa kijinsia na lishe bora. Haya yote ameagiza, na nadhani hili niliunganishe na swala zima kutoa elimu kwa jamii, continuing education. Kama kuna vitengo vya continuing education, nadhani vingefanya kazi hii. Hii ndiyo kazi yao,